Ni sherehe inaenziwa na jamii ya Bukusu. Visu hivi huwekwa kando ya nyumba ambayo tambiko hilo hufanyika, almaarufu na mwima. Hujengwa kwa miti tofauti yenye umuhimu kwa ngariba hao.
Miti ya kwanza ambayo nitaeleza, tuna miti ambayo inaitwa kumkimila. Kumkimila hiyo ni miti ambayo ya mila yetu. Tuna miti inaitwa kumlaa. Kumlaa yani ile miti ambayo kila mtu anaweza sema ya kwamba kumlaa ni ile miti ambayo tunaweza sema ya kwamba ni ile miti ambayo tunajiitia kwa sisi wenyewe ama kujisifia kwenyewe. Aya, tuna miti ingine inaitwa kumsola. Kumsola wakati mambo yanapoenda mrama, kumsola wewe inatusaidia kuisola ho, inatusaidia mambo yasiende magumu.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa mila na tamaduni za jamii ya Bukusu Peter Masinde, sherehe za mwaka huu ni za kuwapasha tohara wavulana wa rika ya tatu ijulikanayo Kikwameti. Ni wakati huu ambao wapashaji tohara huonywa dhidi ya kujihusisha na masuala yanayoweza kuathiri kazi yao.
Visu vyenu vimebarikiwa, msifanye kosa, muende kwa nyumba zenu, muanze tena hiyo kazi yenu na wamama. Leo ilikuwa ni siku ya mwisho, muanze kujikokota mpaka wakati watoto wataanza kutahiri.
Ili kudumisha usafi na kujiepusha na usambazaji wa magonjwa hatari, ngariba hao wanahimizwa kutumia visu tofauti kila wanapowapasha vijana tohara.
Kwa hivyo ukitahiri mtoto huwezi kuchukua hiyo kisu, unaiweka chini, unachukua ingine, unaenda unatayarisha mtoto mwingine.
Wakati huo huo, jamii ya Bukusu imehimizwa kudumisha mila yao kwa manufaa ya vizazi vya sasa na vijazo, licha ya kujiepusha kuwalazimu jamii nyingine katika mila hii.
Sisi hatutahiri mtu ambaye hajakubali. Na ninyi mkiangukia watu ambao si wa kimila yetu, mwanze kuwatahiri. Ninyi pia wale ambao watapatikana washikwe, wasitakiwe na wafungwe.
Sherehe hii inaashiria kuwa ni mwanzo wa sherehe za kuwapasha vijana kutoka jamii ya Wabukusu tohara almaarufu Sihevo. Colin Shitiabai, Nipashe Wikendi, kutoka kaunti ya Trans Nzoia.